Changamoto zinazokutana na wewe, tamani kuwa na furaha ya Bwana. Biblia inasema furaha ya Bwana. Kama ni furaha ya Bwana, maana yake sio furaha ya mwanadamu, sio furaha ya dunia hii, ni ya Mungu. Lazima itoke kwa Mungu, sio furaha inayotokana na wewe. Furaha ya Bwana ni ya Bwana na inatokana na ufunuo wa Bwana katika maisha yako. Haitokani na mazingira unayopita. Oh, sikiliza, haiumbishwi na magumu unayokutana nayo. Sasa leo utajifunza namna ya kuwa na furaha. Haijalishi mazingira unayopita, haijalishi mbele yako kuna nini, haijalishi changamoto ulizo nazo, iko namna unaweza ukawa na furaha. Na ukiwa na hiyo furaha, uweza wa Mungu unakuwa dhahiri kwako. Furaha ya Bwana nimesema inapatikana katika ufunuo wa Mungu, namna alivyo. Zaburi ya 16 mstari wa 11. Zaburi ya 16 mstari wa 11. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Anasema atakufundisha njia ya uzima. Mbele za uso wa Bwana kuna furaha tele, maana yake furaha kamilifu. Na katika mkono wake wa kuume, yani katika Yesu Kristo, kuna mema ya milele. Hala anasema mbele za uso wa Bwana kuna furaha tele. Kumbuka hizi roho saba zinatoka mbele ya kiti cha enzi, zinatoka mbele za uso wa Bwana. Mbele za uso wa Bwana yako mambo kadhaa ambayo ukifanikiwa kuona uso wa Bwana utakutana nayo. Mambo ambayo yanapodhihirika ndani yako ni ishara ya kwamba umefika mbele za uso wa Bwana. Biblia inasema kwamba mbele za uso wa Bwana kuna furaha tele. Biblia inatufundisha kwamba mbele za uso wa Bwana ziko nuru, uko mwanga ambao unatoa amani. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukupa amani. Zinatoa fadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukufadhili. Sasa kama hujafika mbele za uso wa Bwana, hauwezi kuwa na furaha ya Bwana. Iko furaha ya Bwana, iko furaha ya kwako. Furaha ya kwako ina mipaka. Haya, kabla hatujaendelea na furaha ya Bwana, nikupe sifa mbili za furaha ya kwako. Moja, sio timilifu. Andika. Yaani kama unaweza ukachangamka, furaha iliyoko ya kibinadamu ndani yako haina ukamilifu. Jambo la pili, furaha ya kwako ambayo mtu yoyote anayepumua anaweza akawa nayo inategemea mazingira ya mwilini. Una hela unakuwa na furaha, una hela unakosa furaha. Umeishiwa una raha, umepungukiwa chakula una raha. Hiyo ni furaha ya kibinadamu, inaunganishwa na mambo ya dunia hii. Na ndio maana watu wengi wenye huzuni, ukitafakari huzuni zao zimeunganishwa na mambo ya hapa duniani. Amenifanyia hivi kweli, Amenidhulumu, ameniaibisha. Wewe sikiliza, mtu ambaye hana raha, muulize kinachomfanya hana raha, atakuambia vitu vya duniani. Ni furaha ambayo on and off. Wakikusifu unajisikia furaha, wakikudharau, wakikutukana unajisikia vibaya. Sasa yatosha kuishi kwa kutegemea mambo ambayo watu wanakufanyia. Sio mapenzi ya Bwana kwamba watu wengine wakuzuilie kukosa usingizi kwa maneno na matendo anayokufanyia. Amekufanyia mtu mabaya, huwezi kulala kwa sababu hujalala. Daktari anakuandikia kwenda Muhimbili, referral. Aliyekusababisha anachapa usingizi, alafu anayetangulia kufa ni wewe. Kwa sababu si ndio mwenye madhaifu moyoni. Wenzako anachapa usingizi, akiamka na afya. Wewe ukulala unaendelea kuwa dhaifu. Wewe kakipita ka corona au ka ugonjwa kokote unaondoka. It's not fair. Sio maisha ambayo Mungu anataka uishi. Unaweza ukawa na furaha hata katika hayo mazingira, unaweza ukalala usingizi. Sikwambii uyafurahie mabaya wanayokufanyia, sikwambii kwamba hayo sio mambo mabaya. Nachokuambia, unaweza ukawa na furaha katikati ya hayo mapito. Okay. Unajuaje kwamba furaha ya Bwana sio timilifu? Furaha ya mwanadamu sio timilifu, alafu furaha ya Bwana ni timilifu. Yohana 15 mstari wa 11. Yohana 15 mstari wa 11. Anasema hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Haya ni maneno ya Bwana Yesu. Kumbe ukisikia neno la Yesu, ukisikia neno la Bwana, kwa sababu linatoka katika kiti cha enzi, kuna furaha linaloambatana nayo. Anasema hayo nimewaambia ili furaha yangu, yani Yesu, iwe ndani yenu, yani wanafunzi. Kwa hiyo hiyo furaha anayosema ya kwake sio ya wanafunzi, kwa sababu ni Yesu anazungumza, maana yake ni furaha ya Yesu, kwamba ameachilia neno ili ile furaha ya Yesu iingie ndani kwa wanafunzi. Alafu ikishaingia ndani kwa wanafunzi itakutana na furaha ya kibinadamu ambayo iko ndani ya wanafunzi. Itakachokifanya, itaifanya ile furaha ya kibinadamu iweze kuwa timilifu. Ndio maana anasema hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu, maana yake sio ya Yesu, yenu iwe itimizwe au iwe timilifu. Kwa hiyo hakuna namna unaweza kufurahi to the best of yourself bila Yesu. Hakuna namna unaweza ukafurahia chochote hapa duniani, iwe ni mwili wako, iwe ni mali zako, iwe ni chochote, bila Bwana Yesu. Maana yake mtu yoyote Asiyokuwa na Yesu, furaha yake sio timilifu. Ndio maana anaweza akawa tajiri akajinyonga, au akawa na pressure, ana msongo wa mawazo, kwa sababu zile mali hazikupa utoshelevu wa furaha. Anaweza akawa na nafasi rais au nani, lakini asiwe na furaha timilifu. Kwa nini? Ni mpaka furaha ya Yesu imekutana na furaha yako, ndipo furaha yako inaweza ikawa timilifu. Kwa hiyo sisi tunaomwamini Yesu tunayo faida ya kipekee, tunayo neema ya kipekee. Moja, tuna furaha ya kibinadamu ambayo ni timilifu tunaposikia neno la Bwana, alafu tuna furaha nyingine ambayo sio ya dunia hii. Kwa hiyo tunaishi tofauti, na ndio maana tu tamasha, watu wanashangaa, huyu mtu yukoje? Saa zote anafurahi, tukimfanyia mabaya anafurahi, tukimfanyia lolote anaendelea, hana shida, yukoje? Maana yake ana cha tofauti, ana cha tofauti. Sasa leo unabadilika mtazamo wako kuhusu magumu unayopitia unabadilika kwa jina la Yesu, unabadilika kwa jina la Yesu. Imenibadilisha na wewe itakubadilisha namna ya kutazama mambo yale yale, lakini unayatazama tofauti. Furaha ya Bwana inaingia ndani yetu tunapoliinua jina la Yesu, tunapomtukuza Yesu. Mafuta, upako ni kwa ajili ya kumwinua Yesu. Ukitaka kualika furaha ya Bwana, uwe na agenda ya kumwinua Yesu katika maisha yako. Ukitaka kuwa na furaha timilifu, labda kwenye biashara, labda kwenye familia, labda kwenye chochote, weka agenda ya kumwinua Yesu katika hilo jambo. Uwe na uhakika utalifurahia to the maximum. Yaani ukiamua kwenda mwenyewe alitakupa raha.